Ilipunguza tozo ya kupima na kuthibitisha ubora wa mafuta iliyokuwa inalipwa kwa TBS. Tano, serikali ilipunguza tozo ya wakala wa meli inayolipwa kwa shirika la wakala wa meli, yani TASAC. Na sita, serikali ilipunguza tozo kwa ajili ya kudhibiti wa biashara ya mafuta, regulatory levy, iliyokuwa inalipwa kwa EWURA. Mheshimiwa Spika, zaidi ya tozo hizo, serikali pia iliondoa tozo ya huduma, service levy, kwa wafanyabiashara kwa mwaka, lakini na hivyo kutoa unafuu kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, wakati tukiwa katika mategemeo ya manufaa ya hatua hizi zilizochukuliwa na serikali mwezi Oktoba 2021, miezi miwili baadaye, yani Disemba, palianza kutokea tetesi na hofu ya vita kati ya Urusi na Ukraine. Hofu hii ya vita ilifanya wafanyabiashara wa mafuta duniani kuamini kwamba kungetokea uhaba wa mafuta kwa kuwa Urusi ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa mafuta duniani. Matokeo yake, mahitaji ya mafuta katika soko la dunia yaliongezeka kuzidi uzalishaji. Vita ilipoanza tarehe 24 Februari 2022, bei za mafuta ghafi ziliongezeka kiasi cha kufikia kiwango cha dola za Kimarekani 100 kwa pipa. Mheshimiwa Spika, kutokana na vita hii, nchi za Ulaya ziliweka vikwazo vya kiuchumi na vizuizi vya manunuzi ya nishati kutoka nchi za Uarabuni, mafuta ambayo sisi katika nchi zetu za Afrika ikiwemo Tanzania ndiyo ambayo tumekuwa tukiyategemea. Hali hiyo ikapelekea changamoto ya mafuta yaliyopo sokoni kutotosheleza mahitaji. Hali hii pia ilisababisha bei za mafuta kuendelea kuongezeka kwa kasi kiasi cha tarehe 7 mwezi Machi mwaka huu, bei ya mafuta ghafi kutoka Uarabuni ilifikia dola za Kimarekani 139 kwa pipa. Bei hii, Mheshimiwa Spika, haikuwahi kufikiwa katika kipindi cha miaka 14 iliyopita. Mheshimiwa Spika, ifahamike kwamba kwa mfumo wa uagizaji, uzalishaji na uchakataji wa mafuta ghafi, bei ya mafuta yanayoingizwa hapa nchini huakisi bei ya mafuta ghafi katika soko la dunia kwa miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo bei kubwa ya mafuta tunayoiona katika mwezi huu wa Mei hapa nchini kwa sehemu kubwa ni kutokana na bei kubwa ya mafuta duniani mnamo mwezi wa Machi mwaka huu, bei ambayo kama nilivyosema awali. Mheshimiwa Spika, ukiacha ongezeko la bei ya mafuta katika soko la dunia, gharama za kukodi meli za kusafirishia mafuta nazo zimeongezeka. Hii ni kutokana na kwamba bei ya mafuta yanayotumika kwenye meli zimeongezeka na gharama za bima zimeongezeka kutokana na hatari ya athari ya vita, yani war risk premium. Pia kumekuwepo na uhaba wa meli kutokana na vikwazo vilivyowekwa na nchi za Ulaya kwa Urusi. Lakini pia meli zilizokuwa zinategemewa kutuletea mafuta katika nchi zetu za Afrika sasa zinafanya masafa marefu zaidi kupeleka mafuta kwenye nchi za Ulaya. Vile vile, Mheshimiwa Spika, hiyo sasa imepelekea kupunguza upatikanaji wake wa meli katika soko la kwetu. Vile vile meli nyingi za Urusi zimeondoka kwenye biashara ya kusafirisha mafuta, hata yale mafuta yasiyokuwa ya Urusi, kutokana na vikwazo. Matukio ya namna hii, Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia ongezeko la bei za mafuta katika soko la dunia na ongezeko la gharama za uagizaji wa mafuta, Bei za mafuta hapa nchini ziliongezeka kwa kiwango kikubwa mnamo mwezi Mei mwaka huu, yani mwezi huu, kufikia shilingi 3148 kwa lita ya petroli, shilingi 3257 58 kwa lita ya dizeli na shilingi 3112 kwa lita ya mafuta ya taa. Mheshimiwa Spika, bei hizi za mwezi huu zinajumuisha gharama zifuatazo. Kwanza, kuna gharama ya mafuta ambayo ni mafuta ya bei mafuta katika soko la dunia na gharama ya uagizaji wa mafuta ambayo inajumuisha gharama za usafirishaji, bima na faida ya mletaji mafuta, yani supplier. Katika bei za mwezi Mei, yani za sasa, gharama hizi zilikuwa kama ifuatavyo. Petroli, bei ya soko la dunia la petroli ilikuwa ni shilingi 1821 kwa lita na gharama za uagizaji ilikuwa ni shilingi 89 kwa lita. Na hivyo gharama ya mafuta ya petroli hadi yanafika kwenye bandari ya Dar es Salaam kwa bei za mwezi huu ilikuwa ni shilingi 1910 kwa lita. Dizeli 288 kwa lita na gharama za uagizaji zilikuwa ni shilingi 54 kwa lita, na hivyo gharama za mafuta ya dizeli hadi yanafika kwenye bandari ya Dar es Salaam ilikuwa ni shilingi 2142 kwa lita. Mafuta taa, Mheshimiwa Spika, bei ya soko la dunia kwa mafuta taa ilikuwa ni shilingi 1917 kwa lita na gharama za uagizaji zilikuwa ni shilingi 135 kwa lita, na hivyo gharama ya mafuta taa mpaka yanafika kwenye bandari ya Dar es Salaam ilikuwa ni shilingi 2052 kwa lita. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, bei inayotumika kushinda zabuni za kuleta hapa mafuta hapa nchini, yani premium, ambayo imezungumzwa ya bei ya mafuta katika vituo vya mafuta nchini, huku sehemu kubwa ya gharama ya bei ya mafuta ikiwa ni bei halisi ya mafuta yenyewe kwenye soko la dunia. B, Mheshimiwa Spika, kuna tozo za taasisi za serikali ambazo zinazungumzwa sana ambazo ni takriban shilingi 38 tu kwa lita, na hizo zinajumuisha zifuatazo: gharama ya matumizi ya bandari zinazolipwa kwa Mamlaka ya Bandari Tanzania ni shilingi 15 kwa lita. Tozo za huduma zinazolipwa kwenye halmashauri, yani service levy, shilingi 8 kwa lita. Tozo za udhibiti zinazolipwa kwa EWURA ni kati ya shilingi 3 na senti 20 na shilingi 5 na senti 50 kwa lita. Tozo katika biashara ya jumla na rejareja kwa ukaguzi wa miundombinu inayolipwa kwa Wakala wa Vipimo, Baraza la Mazingira NEMC, Wakala wa Usalama wa Afya Mahala pa Kazi OSHA na Kikosi cha Zimamoto, ambapo jumla yake ni shilingi 6 na senti 47 kwa lita kwa taasisi zote hizi. Lakini pia iko tozo ya huduma inayotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, Wakala wa Vipimo WMA, Shirika la Viwango Tanzania TBS na Shirika la Wakala wa Meli TASAC kwa petroli, shilingi 1 na senti 2 kwa mafuta dizeli na shilingi 6 na senti 68 67 kwa lita ya mafuta ya taa. Hizi zote jumla yake ni shilingi 38. Taasisi ni nyingi, lakini kiwango ni hicho. Mheshimiwa Spika, tatu, tunazo kodi za serikali katika mafuta ambazo kwenye petroli ni shilingi 920 na senti 65 kwa lita ya petroli, shilingi 800 na senti 13 kwa lita ya dizeli na shilingi 745 na senti 77 kwenye mafuta ya taa. Na hizi zinajumuisha yafuatayo. Kwanza, shilingi 186 kwa TANROADS, mfuko wa barabara, shilingi 177 kwa TARURA na shilingi 50 kwa maji vijijini. Pia tunayo shilingi ada ya mafuta shilingi 100 Kwa lita ya petroli na dizeli na shilingi 250 kwa mafuta ya taa kwa ajili ya miradi ya kusambaza umeme vijijini REA. Lakini pia tuna ushuru wa forodha wa shilingi 379 kwa lita ya petroli, shilingi 255 kwa lita ya dizeli na shilingi 465 kwa lita ya mafuta ya taa. Lakini pia tunayo tozo ya maendeleo ya reli ambayo ni asilimia 1.5 ya gharama ya mafuta yaliyofikishwa Tanzania, yani CIF. Gharama hii hubadilika kila mwezi kulingana na gharama ya mafuta yanapofikishwa Tanzania. Kwa mwezi huu wa Mei, tozo hii ya maendeleo ya reli ilikuwa ni shilingi 68, shilingi 28 na senti 65 kwa lita ya petroli, shilingi 32 na senti 13 kwa lita ya dizeli na shilingi 30 na senti 77 kwa mafuta ya taa. Mheshimiwa Spika, nne ni gharama ya uendeshaji wa biashara ya jumla na faida ya wafanyabiashara kufungwa au kutegemewa kufungwa kutokana na viwango vya salfa katika mafuta ya dizeli kupunguzwa kutoka ppm 50 kwenda 10, wakati viwanda hivyo havina uwezo wa kuzalisha dizeli ya viwango kubwa kama Afrika Kusini inayotumia mafuta mengi la dizeli na nchi nyingi zaidi kuliko huko nyuma. Kwa maana hiyo, bei za dizeli zinategemewa kuongezeka katika miezi inayokuja. Mheshimiwa Spika, katika mjadala wa bei za mafuta kumekuwepo na kulinganisha bei zetu, bei za nchi zetu na bei za nchi mbalimbali hasa majirani zetu. Mheshimiwa Spika, kulinganisha bei lazima kuendane na kulinganisha kila kitu kinachoingia katika bei. Kwa Kiingereza wanasema all things being equal, ikiwemo viwango vya kodi na tozo mbalimbali, gharama za kuendesha biashara ya mafuta.